Na leo tumekutana hapa timu ya The Package tukiwa vizuri kabisa kukuletea zile stories zinazo pop up huko katika mitandao, lakini leo tumeamua kuchange vibe, right?
Yeah,
You already know, you already know.
Yeah, tumeamua kuchange vibe, tumekuja kwenye vibe jipya, lakini tumejipanga vizuri kabisa kukuletea zile story ambazo zina pop up huko mitandaoni.
that's right.
My name is Teresia Patrick, your favorite girl, the queen of the package. Sipo peke yangu, niko pamoja na
Yeah, anaitwa Aloy Aloy Sazia. Unaweza ukanicheki pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram unaandika Aloy Sazia. How you doing?
I'm good.
Mhm.
Yes, I go by the name Twitch.
Sijakuzoea hivyo baby. Be you.
Utanizoea nitakapokuja na trending stories zangu.
Please be you.
Unajua leo mmeleta location ya kitofauti kidogo, kwa hiyo lazima nakuwa bado nashangaa shangaa
Lakini
Yeah, all vibes of the package, mtu tatu ndani ya track moja. Bwana, na story nyingi sana leo kwenye top 5 zile tano za moto.
Yeah,
Story inamhusu Lamata.
We.
Sasa sitaki kuongea sana, mtu tuwape highlight, nyinyi mna nini?
Okay, na mimi hapa kwenye masuala ya fashion niko na GIGY Money. Bwana GIGY Money ametoka kuwashauri watu juu ya lifestyle yake. As you know that I'm talking about lifestyle and fashion. Na leo tunahamia kwenye upande wa lifestyle sana. Gigi hataki watu wamuige maisha yake. Unataka kujua kwa nini? Hiyo story tuko nayo hapa.
that's right. Moja kwa moja mimi nianze na ya kwanza. Lady Jaydee ameachia wimbo wake mpya unaitwa Mambo Matano, na imepita wiki moja toka pale ambapo wimbo huu umeachiwa na akafanya bonge moja la party ambalo lilifanyika pale Nyumbani Lounge kwa Lady Jaydee, na akaamua kualika baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa Mambo Matano ya Lady Jaydee imekuja kweli na mambo moja katika yale matano. Kuna video ambayo sasa hivi Jide amejirekodi yeye pamoja na rafiki yake, lakini JD anaonekana amenenepa, kitu ambacho sisi hatujakizoea. Lakini ukijaribu kupita kwenye comment ambazo Jide amekuwa kwenye hii video katika kupromoti wimbo wake mpya wa Mambo Matano, wengi wanaamini kwamba labda pengine Lady Jaydee ni mjamzito, kwa sababu unene wa Jide umekuja ikawa ni wa tofauti kidogo.
Bwana.
Hata ukizoom ukaangalia eneo la tumbo ni kama kumejaa. Sasa je, amejaa kile chakula cha Nyumbani Lounge anachokipika ama ni makande na kadhalika? I have no idea, lakini kwa tetesi ambazo ziko hapa na hizi comment za watu, unajua Watanzania wape picha story watakutungia wenyewe.
Watakuwa nayo.
Kwa hiyo Jide inaonekana ni mjamzito.
It's a good thing. Kama ni kweli Jide atakuwa mjamzito, ni kitu kizuri sana ambacho alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu. You know, yule umri umeenda unajua eh?
Yeah.
Lakini kupata ujauzito itakuwa ni kitu kizuri, au sio?
Yeah, kwani Jide ameweka mimba?
Yule amevuta kama kavuta. Sina uhakika miaka mingapi, lakini kama wewe Jide umeanza kumsikia lini huyu Tuchi?
Au unahisi kama kapewa mimba au ana ujauzito, nafikiri atakuwa ndio amepata kutoka kwa mwanaume gani?
Uzuri Jide mahusiano yake ya mwisho mimi kuyajua ni yale yule rasta yule alikuwa Nigeria, ya yule rasta.
Nigeria.
Mpaka sasa hivi akawa low key, yani hamuoneshi mtu yote anayedate naye. Sijui atakuwa ni that guy au kutakuwa na mtu mwingine.
Lakini remind you, namwona JD yuko karibu sana na mmoja kati ya watangazaji wa Wasafi FM, Oscar ambaye
Unataka kusema nini? Okay, basi sasa hivi tunaenda kwa Twitch atupe the second ile story ambazo zina kiki tano kali.
Okay, story ambayo ina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Lamata ambaye namzungumzia kama producer wa series nyingi tu hapa Tanzania au mkoani Dar es Salaam, naweza kusema hivyo. Ukizungumzia Jua Kali ni mmoja ya producer ambaye amehusika kinoma noma na Huba kama sikosei.
Yeah, na Kapuni.
Na I mean Kaponi is not a Huba, yeah. Kwa hiyo sasa kupitia mitandao ya kijamii Instagram, clip moja ambayo inaweza kusumbua sasa hivi ni kuhusiana na yeye kuonekana ana ujauzito. Sasa wewe Lady Jaydee unakuwa kama una uhakika uhakika.
Lakini wewe una uhakika.
Mimi nakupa mdogo wangu exclusive. Lamata sasa hivi ni mjamzito na imekuwa ngumu kidogo kujulikana kwa muda mrefu tangia amepata ujauzito. Unajua kuna watu wengine wanapata ujauzito miezi miwili tu inajulikana, lakini kwa Lamata imekuwa tofauti mpaka ameweza kufanya tukio la bridal shower na ndio watu tumeweza kugundua kumbe Lamata ana ujauzito. Lakini maswali yamebaki hapa nyuma. Sasa baba mtoto
Nani?
Ni nani?
atakuwa nani? Lakini kitu ambacho pia kimeleta emotional au hisia kidogo. Tunajua Lamata rafiki mkubwa ni Kajala.
Yeah.
Tumeweza kumuona Kajala kwenye clip ambayo Lamata akionekana anafurahi, anaingia kama sehemu ukumbini hivi kwenye sherehe yake ya bridal shower, lakini Kajala akibubujika na machozi mengi, yani akilia.
So watu wanajiuliza kwa nini Kajala analia? Yaani unajua sasa kama Paula pale tuseme kama anaolewa hivi afu Kajala analia, unakuwa unajua ile feeling ya mama. Sasa watu wanajiuliza kwa Kajala na Lamata kuna bondi gani hapa ambayo Kajala inampelekea mpaka anakuwa analia sana. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma Harmonize na Kajala walikuwa pamoja lakini wakagombana, na unakumbuka pia Lamata ni rafiki wa karibu sana na Kajala, na Lamata kwa chini chini ndo aliletaga connection ya Harmonize na Kajala kwa sababu Lamata ni mtu wa kusini.
Yeah.
Kwa hiyo labda kuna urafiki mkubwa sana kati ya Kajala na Lamata ambao kupelekea kulia machozi yale.
We.
Yaani sijui ni kueleweshaje. Ile clip umeona kwanza mdomo?
Yeah, nimeiona. And by the way, tunamwona Kajala akiwa anamuita BFF Lamata, na maana ya BFF ni best friend forever. Kwa hiyo inaonekana wako na bond kali sana kiasi cha kwamba hadi wao wamekuwa ma BFF, na ukishakuwa na mtu BFF wako, kwa sisi wasichana unamtoa kwenye ile kundi la rafiki, unamweka kwenye ndugu.
Yeah.
Yaani anakuwa rafiki mpaka rafiki tena. Okay, hiyo hapo ilikuwa ya pili kutoka
That's right.
Yeah.
kwa Trichi katika zile tano kali, lakini nyingine bwana, tano kali zinazokick huko mitandaoni ni kwamba GIGY Money ameposti katika ukurasa wake wa Snapchat ambapo leo alikuwa na press yake. So katika hiyo press amezungumzia vitu vingi including akaulizwa swali na mtangazaji akamwambia kwamba unajua wewe una inspire wasichana wengi sana na wanatamani maisha yako, unawaambia nini? Akasema kwamba please wasitamani maisha yangu kwa sababu mimi maisha yangu nayajua mimi mwenyewe, naigiza sana. You know, amekuwa mtu honest sana. Amesema kwamba mimi naigiza sana.
Yeah.
Yaani hapa hii sura yangu nikisema niitoe hapa nikimkumbatia huyu akienda kwake anaenda kupata kesi kwa mkewe kwa sababu imejaa mavitu ya uongo mengi.
Kuna binti anatamani maisha yako.
Anatamani yangu yatamsaidia nini? Mimi bado kutamani maisha ya mamake anayemwona na kandangani. Mamake kila siku anahangaika, ndio kutamani maisha mwenyewe. Maisha mtu kakataa maisha yake kakakope. Mtu hapa nikifanya nikibaki kwa diki ana kesi kwa mkewe. Makeup. Maisha yangu nayatamani. Wewe unajua chunusi zinazosumbua mimi kwa wiki. Chunusi za makeup fake. It mpaka za kitanda usaa. So kama unasoma soma. Utamani maisha yangu wewe vida.
Hey, as you see. So hapo alikuwa anasema kama mlivyomsikia, anasema kwamba yani usitamani maisha ya mtu ambaye kope zake mwenyewe hazikubali.
Yeah, kwa kweli kwa sababu mama star wana maisha ya ustar mwiba.
Anategemea kope za badi.
So usoma maisha ya uongo. Ustar una mambo mengi. Yaani kuna sometimes mtu anatamani kwenda kununua chumvi tu dukani lakini anashindwa kwa sababu ya ustar. Sometimes mtu hana hela, unajua ila anatamani hata kupanda daladala lakini kwa sababu ni star inakuwa inamuia vigumu. Kwa hiyo huenda yeye ameongea vile kwamba vijana labda huenda focus tu kwenye vitu vingine, ya usitamani maisha yake kwa sababu yeye mwenyewe anazijua njia zake alizo. Na maana kwa kuzungumza kwa kufunguka hivyo alikuwa na maana.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kwa sababu pia amesisitiza kwamba usitamani maisha yangu kwa sababu hunijui mimi kiundani. Na that's right. You know, uzuri wa GIGY Money ni mtu ambaye yuko very open, yani zikishampanda kichwani anakuaga hawezi
Halas down. Halas down.
Kwani wewe Nana unaweza kumshauri nini msichana ambaye anataka kuwa kama wewe binafsi?
kuongopa. Mimi naweza kumshauri kwamba anaweza focus kwenye eneo gani kwanza, la Nana wa Wimbi au la hapa presenter
Kwenye eneo gani? Yeah. Kwenye la presenter ama kwenye fashion.
Tumjumuishe huyu.
Nana yote.
Ukimtoa Teddy ambaye ndio yule ana dream zake. Sasa huyu Nana ambaye ni mtangazaji, uone kama upande mwingine unamuona kwenye wimbi. Kuna vile fulani hivi goals amevipata.
Actually hata hiyo pia sisemi kwamba najisifia, lakini I get like wow, I wish to be like you, like kikubwa confidence.
Yeah, that's right.
Yaani mimi nachoweza kumwambia ni kwamba confidence, unaweza kufanya kitu chochote kile.
That's right. That's right.
Yaani chochote, usiseme kwamba sasa mimi nitaweza kufanya hivi. No, you can, kwa sababu hata mimi sikujua kwamba naweza kufanya hivi. Kwa if you try, be confident kwamba naweza kufanya hiki, then focus.
Haya, tuendelee jamani.
Let's go Aloy.
That's right. Wimbo ambao umefanya vizuri ni wimbo wa Ciara pamoja na Chris Brown. Wimbo unaitwa How We Roll. How We Roll, How We Roll Up. Ciara pamoja na Chris Brown hawakuwahi kufanya collab. Yes, na itakuwa ni mara ya kwanza ya Ciara pamoja na Chris kufanya collab. So hii ngoma inaitwa How We Roll. Sasa hivi ni moja kati ya video ambayo imefanya poa sana. Tunakumbuka Ciara ameshawahi kupata mtoto na moja kati ya rapper maarufu sana unamjua Future, and then baada ya hapo akaenda kuwa mcheza michezo anajulikana kama Russell Williams, akapata naye watoto wawili. Now Ciara, she's pregnant again.
Oh.
Leo story za mimba tu, yani ujauzito
That's great news. Kabisa.
Watu,
Hadi naogopa.
ujauzito tu.
yes, Ciara, she's pregnant na amepata tena mtoto mwingine akiwa na yule yule mume wake ambaye wamezaa naye tena mtoto huyu hapa ambaye sasa hivi tunaona.
Mimba inapelekaje juu?
Sasa wakati na shoot video ilionekana hakuwa na ujauzito, video kati ya Ciara pamoja na Chris Brown, lakini mara tu baada ya kushoot kumalizika kwa video tunamwona Ciara anapiga picha akiwa mjamzito. Kwa hiyo Ciara atakuwa na watoto sasa hivi, huyu atakuwa ni mtoto wa nne.
Oh, that's a great news.
So wa kwanza alizaa na Future, wa pili watoto wawili amezaa na Russell Williams, and then na huyu mwingine tena na Russell Williams. Kwa hiyo iko hivyo. As you know, Ciara huko nyuma alikuwa anazungumziwa vibaya sana kwamba mgumba na kadhalika na kadhalika.
Okay.
Now Mungu ameamua kumjibu na amempatia hawa watoto wanne. Nafikiri soon as possible Ciara atajifungua tena mtoto mwingine.
Okay, that's a big news, right?
Yeah, yani kibongo bongo hapa umesema umezaa watoto wanne. Mastaa tofauti.
No, ni
Mtoto wake wa nne atakuwa.
listen, give me mic. Mtoto wake wa kwanza amezaa na Future wa kiume, is a boy. Alafu kuna the girl anaitwa Cece. Alafu kuna the boy tena na Russell Williams.
Amezaa na nani mtu wa pili? Mtu mwingine huyo.
Wa kwanza si ni Future, kwa hiyo yuko na wanaume wawili. Wa kwanza ni Future, Future akamzingua, unajua Future ni muhuni. And then huyo wa pili ndo akafunga naye ndoa ambao ni Russell Williams. Ndo akapata naye watoto wawili. Huyu mwingine atakuwa wanne.
Oh.
Yeah.
Nachotaka kujua watoto hawa wanne amepata kwa wanaume tofauti tofauti au wanaume wawili tofauti?
Twitch. Wa kwanza alikuwa ni Future muhuni.
Afu hao wengine wawili.
Hao wengine sasa ambao wanakuja watatu hawa ndio watakuwa ni wa Russell Williams.